Na mshtakiri naitwa Okelo Kevin, naye mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na habari kuwa ongezeko la idadi kubwa ya pesa bandia ambazo zimenaswa miezi michache iliyopita limezua mjadala mkali, huku wengi wakijiuliza ikiwa kaunti ya Nairobi na mazingira yake imekuwa makao ya biashara haramu ya pesa bandia. Mwanahabari wetu Chris Sambu ameizamia taarifa hii kwa kina.
Tarehe 27 mwezi jana, majasusi waligundua sakata ya shilingi bilioni 32 katika nyumba moja kwenye mji wa Ruiru, kaunti ya Kiambu. Sakata hii ilikuwa moja kati ya mingi ambazo zimeshuhudiwa hivi karibuni. Nancy Muthoni Mushori na Joseph Munyao Kamandi walikamatwa na polisi na kushtakiwa kwa mashtaka ya kumiliki pesa gushi na bidhaa haramu za kuunda fedha bandia. Mwezi Oktoba mwaka uliopita, raia wa Chad Abdullahi Tamba, mwanawe na Mkenya Anthony Mwangangi walikamatwa katika operesheni ya polisi na kupatikana wakimiliki shilingi bilioni 1 pesa bandia.
And it involves a lot of investigations.
Kukamatwa kwa wawili hao kuliwadia baada ya kisa kingine cha umiliki wa pesa bandia zilizojumuisha noti za kigeni. Mwezi Juni mwaka 2018, Mahakama Kuu ya Nairobi ilihukumu raia wawili wa kigeni Mohamed Sani na Osman Ibrahim kifungo cha miaka 10. Wawili hao walikuwa wanamiliki kitita cha shilingi bilioni 100 pesa gushi. Kuwepo kwa wingi wa fedha gushi, wataalamu wa masuala ya uchumi wanatilia hofu kwamba huenda zikaathiri uchumi wa nchi.
So these people who are making this currency, who are they? One thing I will tell you that is that they are mainly the workers or people related to farms that actually produce currency, so that they are able to access those chemical and the inputs that go to making the currency. So it's sad for our country, and despite the fact that the effect it has to the economy could be major.
Utumizi wa noti bandia umechangiwa pakubwa na kuwepo kwa huduma za usambazaji pesa kupitia simu za mkono na ajenti za benki. Kulingana na utafiti wa Benki Kuu ya Kenya mwezi Juni mwaka 2017, asilimia 97 ya kesi hizo huhusisha usambazaji wa pesa kupitia mitandao ya simu, huku noti za shilingi 1,500 zikitumika sana. Utafiti wa takwimu za data mwaka 2015 unaonyesha kwamba benki za simu haswa za M-Pesa inayomilikiwa na kampuni ya mawasiliano ya Safaricom hulengwa sana na ulaguzi wa fedha gushi. Takriban kesi 24,562 ziliripotiwa katika mwaka wa 2015. Benki Kuu ya Kenya, ambayo ina jukumu la kulinda utumizi wa fedha, kwa mara kadhaa imedinda kuzungumzia uwepo wa pesa bandia nchini na kuacha Wakenya wakishangaa ni vipi kitita cha fedha shilingi bilioni 2 zinaweza kupatikana katika benki ya Barclays.
Now we have a situation where the same individual who are making the genuine currency, either directly or indirectly, are the same ones making the fake currency, saying there is a possibility of actually having fake currencies, but you cannot detect it.
Benki Kuu ya Kenya katika ripoti ya mwaka 2017 ilionyesha kuwepo kwa ulaguzi na matumizi ya pesa bandia. Ikiwa serikali haitachukua hatua za dharura, basi huenda suala la ulaguzi wa fedha bandia ukasalia jinamizi sawia na lile la kupigana na ufisadi. Chris Sambu, Runinga ya KU.